Sepetu ametoa warning kwa marafiki zake ambao wamekuwa wakipenda kutoa umbea umbea kwenye masuala yake. Na siku za hivi karibuni tumeona pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiposti na kuandika kwamba hongera Wema, hongera kwa kupata ujauzito. Bwana, watu wamekuwa wakitoa tu pongezi kama hivyo. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja kuleta ukakasi ni baada ya Wema mwenyewe kuomba hao rafiki zake waweze kunyamaza kimya, kwa sababu mara nyingi ambavyo inafanyikaga ni kwamba wakitangaza tu basi kama jambo ni la ukweli, mara nyingi waga linaharibika. Yaani maana yake ni kwamba kama kweli ana ujauzito, basi ujauzito wake unaharibikaga. Sasa amewaonya ama amewakanya marafiki zake kuacha mara moja kutangaza habari za ujauzito wake, na ameongea kwa kituo sana, lakini ameongea pia kiutu uzima, na kama wewe si mtu mzima basi itakuwa ni ngumu kuelewa.
Waona, mmeshasoma vya craving hapo, mshajua kwamba oh, wengine hapo washajua Wema ana mimba. Sina mimba wapenzi, nime crave tu. Mimi sio mpenzi wa chipsi, ziwe kavu siwe zina mayai sizipendi, ila nimekaa tu hapa nime crave chips kavu na chichandu, nimetamani. Basi msije mkanisushia na mimba guys, mimi sina mimba, maana nyinyi wenyewe ndio waga mnaanzaga na mimba na mimba, hata kama ipo basi na vya husda na vya nini, vitu hata kama vipo vinaondoka, msifanye hivyo. Mimi nime crave tu, sina lolote zaidi ya kucrave, sina mimba mie. Tuelewane ndugu jamaa na marafiki, tuelewane wapenzi wangu. Haya, nawapenda. Haya, bye bye.
Hapo Wema bwana ameruka futi 800 kwamba hana ujauzito na anataka watu waache kumzushia. Lakini kama umesikiliza vizuri, nadhani utakuwa umesikia ambapo amesema kwamba hata kama vipo waga vinaondoka pale tu ambapo watu mkianza kuongea ongea. Bwana, unaweza kukuta amepata kimimba chake alafu nyinyi mnaanza kuongea ongea huko kwenye mitandao, basi watu wenye husda wakimwangalia, bwana, wachawi wakimroga, anajikuta tayari ameshapoteza kiumbe chake, na hiko ndio kitu ambacho Wema amekuwa hakipendi. Sasa nani aliyovujisha jamani haya mambo? Yalianzia anzia wapi haya mambo? Kuna huyu hapa bwana, ni MC huyu, ashashereheshaga MC ya Wolper na ameshasherehesha pia, I mean, amesherehesha sherehe ya Wolper, amesherehesha pia ya Amber Lulu, lakini pia amekuwa ni MC wa kufanya hizi kazi kila siku, yani ndio kazi yake ambayo inamuweka mjini, au siwe? Huyu ndo alimposti Wema Sepetu, nadhani pia ni washikaji hawa. Amemposti kwenye ukurasa wake wa Instagram and then akawa amemwandikia ujumbe mzito sana. Ameposti hii picha na kuandika mashallah, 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 my mom, khairi khairi, mama kijacho wangu umeweza, Madam Sweetheart TZ. Wema Sepetu akamtagi sana pale chini, amemtagi kama mara 6 hivi ili tu TZ Sweetheart apate kuona, na hii ndio ikawa chanzo cha Wema kutaka watu watulie kidogo, kwa sababu hii inaweza ikaleta mtafaruku kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa cha kujiuliza ni kwamba je, huyu yeye aliamka tu na kuamua bwana kuposti pasina kuwa na ushahidi ama uhakika wowote? Kwa sababu mji mdogo huu jamani, kwa hiyo lazima tu kutoka kuna mbea ametoa siri, na kuna uwezekano mkubwa kweli labda anayo, lakini sasa ndo hataki mambo ya hadharani kwa sababu ashaona jinsi ilivyo hatari kuweza kujianika kwa kila kitu jamani. Sasa ona madamu alivyo mchokozi. Si unajua kwamba tunaelewa kwamba mtu akiwa mjamzito anakuaga na matiti makubwa, yani dalili mojawapo ya mtu kuwa mjamzito ni matiti kuongezeka. Sasa alichokifanya bwana madam, ametuonesha kifua chake kwa ukaribu na kinaonekana kikiwa kimejaa ile mbaya. Sasa hapa watu ndo wazidi kupata maswali na kujiuliza kwamba kama Wema sio mjamzito, mbona hatujazoea kuona kifua chake kikiwa kimetuna ama kimefura kiasi hiko ambacho anatuonesha? Kuna mawili, inawezekana Wema anacheza na akili zetu, lakini pia kuna uwezekano wa kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea ni viko correct, sawa eh? Na ukiangalia hapa kifua cha Wema kwenye hii video utagundua kwamba kiko flat, si mnaona jamani eh? Lakini ukirudi hapa nyuma Bwana, kwenye hii video ambayo anatuonesha kifua chake utagundua kifua ni kikubwa sana. Sasa inawezekana ni kweli, lakini inawezekana anacheza na akili za watu, pengine kuna vitu ameviweka humo kwenye kifua, lakini pia kuna uwezekano pia ametumia engo fulani ili kuweza kuonesha kwamba ana kifua kikubwa, na hii yote ili kuweza kuhakikisha anapata kuzungumziwa. Si mnaelewa?
Nimecrave chips kavu na chichandu, nimetamani. Basi msije mkanisushia na mimba guys, mimi sina mimba, maana nyinyi wenyewe ndio waga mnaanzaga na mimba
Ngoja kabla hatujaenda mbali, Wema anasema kwamba nyewe wenyewe ndio huwaga mnaanzaga ana mimba, ana mimba, ana mimba, ana mimba. Bwana. Halafu
na mimba, hata kama ipo basi na vya husda na vya nini,
hata kama ipo, sijui mnaelewa. Mnaelewa hizi code ambazo Wema anaishi nazo eh? Anakuambia hata kama ipo vya husda vya nini? Maana yake ni kwamba anaogopa tu husda.
Vitu hata kama vipo vinaondoka, msifanye hivyo.
Vitu hata kama vipo vinaondoka. That means kwamba hii ishawahi kumtokea, kwa hiyo ana experience ya hiki kitu ambacho anakizungumza hapa, haongei tu from nowhere.
Mimi nimecrave tu, sina lolote zaidi ya kucrave. Elewane.
Madam.
Njoo mama roho, njoo mamake, njoo mamangu, njoo, njoo mami.
Pamoja na yote lakini sasa hivi nadhani kuna namna fulani hivi kiu yake ya kupata mtoto imepungua kidogo eh? Kwa sababu sasa hivi yuko na Lola mtoto wa Whozu, na mara nyingi anajifariji naye sana yule mtoto bwana, ukiwaona wako pamoja, yani kiufupi ni kwamba machungu fulani hivi yamepungua, lakini anaendelea pia kujitahidi kutafuta mtoto mwingine, na mimi nadhani Mungu atamsaidia tu atapata, kwa sababu Mungu ni wetu wote jamani, au sio eh? So kila la heri katika utafutaji wake bwana, mambo ya chips hayo yakamfanya apate kichefuchefu, basi watu wakadhani tayari bwana kashakamata. Kitu ambacho tulikuwa tujui ni kwamba Wema waga hali chipsi, lakini tu hapa alikuwa anajaribu jamani, lakini amesema hapo mwenyewe kwamba yeye sio mtumiaji wa chipsi na sio mpenzi wa chipsi, au sio bwana eh? Kashakamata. Kitu ambacho tulikuwa tujui ni kwamba Wema waga hali chipsi, lakini tu hapa alikuwa anajaribu jamani, lakini amesema hapo mwenyewe kwamba yeye sio mtumiaji wa chipsi na sio mpenzi wa chipsi, au sio bwana eh? Kashakamata. Kitu ambacho tulikuwa tujui ni kwamba Wema waga hali chipsi, lakini tu hapa alikuwa anajaribu jamani, lakini amesema hapo mwenyewe kwamba yeye sio mtumiaji wa chipsi na sio mpenzi wa chipsi, au sio bwana eh? Kashakamata. Kitu ambacho tulikuwa tujui ni kwamba Wema waga hali chipsi, lakini tu hapa alikuwa anajaribu jamani, lakini amesema hapo mwenyewe kwamba yeye sio mtumiaji wa chipsi na sio mpenzi wa chipsi, au sio bwana eh? Kashakamata. Kitu ambacho tulikuwa tujui ni kwamba Wema waga hali chipsi, lakini tu hapa alikuwa anajaribu jamani, lakini amesema hapo mwenyewe kwamba yeye sio mtumiaji wa chipsi na sio mpenzi wa chipsi, au sio bwana eh?